Ukiachana na taarifa mbaya za Yanga kuweza kumfukuza kocha wao mkuu na mzungumzia Zlatko baada ya matokeo mazuri pia ambayo waliweza kuweza kuyapata kwa siku ya jana. Nafikiri hilo na lenyewe litakiwa kuweza kuingia katika mambo 10, lakini inawezekana Ally Kamwe aliwahi hivi, kwa hiyo limetokea baadaye. Lakini yako mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo siku ya jana, Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya, anawazungumzia Coastal Union. Mengi sana yalijitokeza, lakini kati ya yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza basi tutayatazama 10 kwa msaada mkubwa wa Ally Kamwe ambaye yeye ameweza kuweza kuyaandika mambo hayo 10 kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia kama Ally Kamwe. Kama ambavyo nimeitamka ndivyo ambavyo anatumia kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, muhimu sana. Lakini seme big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja pia tukaweza kufahamishana ama kuweza kupeana taarifa mbalimbali kwa wakati. Tufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Twitter pamoja na Instagram, ukurasa wa Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Ally Kamwe ameyaandika haya na mimi nimeona ni vyema basi niweze kukufikishia ama niweze kuweza kukufahamisha kati ya yale yote ambayo yalijitokeza, basi tuyafahamu 10. Jambo la kwanza ni mchezo wenyewe. Kwanza anasema ni fantastic match. Mchezo ulikuwa mzuri. Coastal Union walicheza kipindi cha kwanza, Yanga wakashinda kipindi cha pili, lakini pia ilipigwa pira biriani na kachumbari zake katika mchezo huo ama katika game hiyo. Na jambo la pili anasema kwamba ni approach ya kocha wa Yanga, lakini kwa bahati sio nzuri ndio hivyo tena, hayupo. Approach ya kocha wa Yanga ilikuwa sahihi, alichofeli kwa dakika 45 za uchaguzi wa wachezaji. Timu ilikuwa ngumu katikati ya kiwanja, lakini pia ikakosa ubunifu kwenye eneo la mwisho wakati wa Yanga ambapo walikuwa wakijaribu kuweza kutengeneza mashambulizi ama wakati walipokuwa wakishambulia goli la Coastal Union. Jambo la tatu ni Juma Mgunda ambaye aliwini sana kwenye plani ya kumpanga Isa Abushehe ambaye nyuma ya washambuliaji alikuwa akicheza na alikata mawasiliano kabisa katika mstari wa ulinzi na kiungo wa Yanga, na Coastal wakatawala mchezo katika kipindi cha kwanza, ama tuseme kwamba hicho ndicho ambacho kiliwafanya wagosi wa Kaya kuweza kujidai vizuri zaidi katika dakika 45 za kwanza, yani ile half kabla ya kuingia kipindi cha pili ambako walikuja kuzidiwa wazi kabisa na Yanga mara baada ya mabadiliko ambayo waliweza kuyafanya ya kuingia kwa Haruna Niyonzima, lakini baadaye alikuja kwenye wakati huo huo alifanyika mabadiliko akaingia Deus Kaseke. Jambo la nne ni wapi walifeli Coastal muda ambao mechi ilikuwa kwenye himaya yao. Striker wao Mudathiri Abdalla alicheza vibaya kwa maana ya kucheza hovyo na aliua move nyingi sana kwenye eneo ambalo ni la plan ya Mgunda ambako alikuwa anamhitaji awe na msaada wa kuweza kumalizia, lakini pia kuweza kutengeneza na viungo kupita kwenye boksi la Yanga. Hilo lilionekana wazi kabisa kuweza kushindikana na inawezekana ndicho ambacho kiliweza kuwafelisha Coastal Union, ama ndo eneo ambalo Coastal Union waliweza kuweza kufeli. Yanga walifanikiwa wapi? Simple, ni kwenye mabadiliko ambayo aliweza kuweza kuyafanya. Katika jambo la tano ni kuhusiana na Haruna Niyonzima ambaye alikuja na Greece kwenye mtambo wao. Ni kama alikuja kulainisha hivi, mambo yalikuwa kama magumu hivi, ama Yanga ilikuwa ikicheza kwa ugumu sana, lakini baada ya kuingia Niyonzima ni kama aliingia na Greece hivi, halafu akalainisha vyuma kama vilikuwa vimeshikana hivi.
na akahakikisha kwamba timu inatembea sasa na kuweza kufungua njia za mpira kwenye eneo la ushambuliaji. Na tuseme kwamba ni kazi nzuri ambayo waliifanya benchi la ufundi la klabu ya Yanga, na tunaweza kusema kwamba hiyo ni tactical substitution, yani sabu ya tunasema kwamba sabu ya kitaalamu kabisa ambayo waliweza kuweza kuifanya benchi la ufundi la Yanga, ama tuseme sabu ya faida, ndicho ambacho kiliweza kuweza kutokea. Jambo la sita ni kuwapanga Mukoko, Faisali pamoja na Zawadi Mauya wakati mmoja ni kuweza kuinyima Yanga mamlaka ya kucheza, ni kama Giant hivi dhidi ya wapinzani wao. Ziko nyakati Yanga ilihitaji kuwa ngumu katikati, na ziko nyakati Yanga pia ilikuwa inahitaji kuwa offensive zaidi. Kwa hiyo kuwatumia pia viungo nafikiri kwa sababu ya Mukoko lakini pia Faisali, Zawadi ni kama wachezaji ambao ni wa aina moja, kwa maana ya ni hardcore wote, yani ni viungo wakabaji kwa asili zao, lakini wakati mwingine tumekuwa tukiona Faisal Salum akitumika kama kiungo mchezeshaji, lakini Mukoko inafahamika ni kiungo mkabaji pamoja na Zawadi Mauya. Kwa hiyo nafikiri pengine labda mbinu ambayo kocha aliingia nayo mwanzo aliona kwamba ingeweza kumsaidia, lakini ilikuwa ikibana Yanga katika eneo la katikati. Jambo la saba ni Haruna Niyonzima tena, fantastic captain, what a player, game changer. Hili halihitaji maelezo mengi, bila shaka benchi la ufundi la Yanga linatakiwa kuweza litakuwa limejifunza kitu kutoka kwa Haruna Niyonzima na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Jambo la nane ni Isa Abushehe ambaye yuko na kipaji cha kipekee, ama tuseme kwamba ana kipaji kikubwa sana na ana akili kubwa sana pia ya kuweza kusoma mchezo na kuelewa majukumu yake. Changamoto yake ni uthubutu. Alikosa maamuzi ya kumfanya awe mchezaji mkubwa kwa Coastal Union wakati walipokuwa wakicheza. Hilo lilikuwa ni katika jambo la nane na lilikuwa likimhusu Isa Abushehe. Jambo la tisa ni Mukoko Tonombe teacher, naweza kumuita mwalimu wa hesabu, ama ukishindwa basi inawezekana akawa ni mwalimu mkuu, na jamaa linakaba sana, lakini pia jamaa linaweza kuweza kutoa mchango kwa maana ya kuasisti, na yuko na sura nyingi anapokuwa yupo kiwanjani. Pacha yake ni Feitoto ambaye alikliki vyema kwa maana kwamba aliweza kufanya vizuri, na Yanga itakuwa miongoni mwa timu ngumu sana katikati ya kiwanja inapokuwa na kiungo kama Mukoko Tonombe, lakini pia Faisali Salum Feitoto. Deus Kaseke kwenye jambo la 10, Muzamir Wanjano si vipenzi wa mashabiki sana, lakini kazi zao zina thamani kubwa kiufundi. Deus alitumia dakika 3 tu kufanya kazi ya msingi iliyoshindwa ama iliyoshindikana kuanza kuifanya Shomari kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Big up sana kwa Ali Kamwe, na yalikuwa mambo 10 kwenye yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Unaweza pia kuongezea kwako ama unaweza kuweza kuongezea cha kwako, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Unaweza kumfollow Ali Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuendelea pia kuweza kupata madini mengi zaidi ya haya, ama kuendelea kuweza kufahamu vitu vingi zaidi ya hivi ambavyo umeweza kuweza kuvisikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.